Naomba hela yangu mimi niondoke.
Nitakutumia, sina keshi.
Nini wewe? Wewe mbona Mswahili? Si uniambie utanipa hela yangu asubuhi au?
Sio kwamba nitakutumia. Ukiona sijakutumia hapa si unapajua? Njoo.
Asaula kwa usinipe hela yangu. Mimi naondoka.
Vipi wewe bibi? Mbona tumeitana huku kwenye vichochoro?
Samahani baba mwenye nyumba, kuna jambo nahitaji kuongea na wewe.
Ni kitu gani?
Kuna siku nilikusikia ukiwa unabishana na Jelavu na kumwambia kwamba unahitaji tuondoke, ila mimi nilikuwa nakuomba please turuhusu tuendelee kukaa pale, kodi yako tutakupa kwa wakati.
Sasa wewe kama nani? Hali ya kuwa ile nyumba sijakupangishia wewe. Yaani unapata mamlaka gani ya kunijia mimi na kuja kuniomba eti nisikufukuze pale ndani? Wewe kama nani?
Hakukuwa na maelewano mazuri kati yenu, kwa hiyo nikaona sio mbaya nije kuongea na wewe.
Nisikize binti. Ninachokitaka kutoka kwa yule binti ni pesa zangu tu za miezi miwili. Na huu mwezi unaoisha ni mwezi wa tatu. Toka hapa. Nenda kwa yule binti mwambie bwana yule hataki kutusamehe mpaka apate hela yake.
Sawa baba mwenye nyumba, nimekuelewa. Niambie unahitaji kitu gani ili tuendelee kuishi pale.
Hebu subiri kwanza. Hivi wewe unaishi pale?
Ndio.
Sawa. Pale kuna watoto wa kike wengi sana. Na sijajua biashara gani ambayo inaendelea pale. Unaweza kuniambia?
Hakuna kinachoendelea, ila tunaishi pale kama umoja wa wanawake.
Kwenye nyumba yangu mimi unasema umoja wa wanawake. Haya, mnapitisha vikoba pale?
Baba mwenye nyumba, nipo tayari kukupa hii kama hela ya soda. Tafadhali nakuomba usitufukuze.
2000? Hebu ongeza hela basi.
Sawa. Hichi ndicho kiasi nilichokuwa nacho kwa sasa.
Hapa kidogo afadhali. Kwa namna hii, yani kikweli siwezi kukufukuza. Yaani umekuwa mtu pekee ambaye leo umenifurahisha. Asante sana. Hii pesa ulionipa itanisaidia siku mbili hizi. Kwa hiyo kwa wakati mwingine ukija nitakupakia vizuri tu.
Nashukuru sana baba mwenye nyumba. Natumaini hautatufukuza tena na kodi yako tutakupa kwa wakati.
Na kusikiliza, maana umenisimamisha alafu huna cha kuongea.
Sio kwamba sina cha kuongea na kukadiria. Alafu sikia, ile siri uliyoiona pale naomba usimwambie mtu yoyote. Na nikija kugundua umemwambia mtu, dogo, sijui nitakachokufanya ni kitu gani.
Kwanza kabla sijasahau, dogo baba yako, mimi sio dogo. Na unatakiwa ukumbuke kila unachokifanya kinaonekana na jamii. Usiseme sijaonwa, sema sijaona watu. Lakini sio kesi. Tunaweza tukaishi kwenye makubaliano.
Jambo gani?
Wewe ni mtu mzima, na mtu mzima siku zote afundishwe kupanua. Na kama hutaki mimi nitoe siri yako, basi unatakiwa unipe niichape.
Kumbe ni hilo tu. Hata usijali, nitakupatia. Ila hakikisha mtu yoyote asijue kile ulichokiona pale.
Hakuna shida, tuishi kwenye makubaliano.
Nimeitikia wito.
Okay. Mimi nimekuta hapa sina mengi sana ya kuzungumza. Lakini nilikuwa nakuomba. Unaonaje ukachana na ile kazi ya bogeja? Unajua ni mwanamke mzuri sana. Na mimi ninavyofanya hivi ukuita au kubadilisha, sio kama mpumbavu au sina akili timamu. Lakini mimi ndani na wewe. Yeye nakupenda sana. Kama ikiwezekana uwe mke wangu kabisa, yeye tufanye ndoa.
Duli, hebu acha kunichekesha. Wewe unajua wazi ya kuwa mimi ni malaya, tena niliyeshindikana, najiuza, hamna mtu asiyenijua. Unapata wapi ujasiri wa kunipenda mwanamke kama mimi, hali ya kuwa dunia ishanichoka, kila mtu ananiona mimi kama kinyaa?
No. Yaani hivyo hivyo na udanganyi wako, kazi yako. Mimi kikubwa tu nataka uiache, lakini kila kitu niachie mimi. Nitahudumia, nitakufanya kama mke.
Ukweli ni kwamba hilo ni swala gumu sana kwangu. Siwezi kuwa mama watoto sasa hivi, yaani sina huo moyo wa kulea familia, nikulee mume, nilee watoto. Nishaizoea hii kazi, pia maisha yangu yananiendea. Lakini hata usijali, nahitaji muda kuifikiria hili.
Oya mwanangu soft ye. Yaani saizi ndo naamini kuwa dunia inaelekea mwisho kaka.
Kwa nini?
Yaani kuna matukio ya ajabu ajabu yanayoendelea hapa mtaani kwetu. Yaani sijui imekaje kaje kaka, lakini yani yanatisha.
Mtoto watu au?
Si bora angekuwa ya kuua kaka, tushazoea. Kufa kulala makaburi matuta ndugu yangu. Hivi unawapata mabinti wanaokaa nyumba nani huyu mzee nani? Mzee Mkalamba.
Pale kati pale.
Wale wengi wengi walopanga.
Ah, okay, yeah.
Ah kaka, wale watoto wa shenzi. Yaani jana ninavyokuambia mitaa ya Kilimanjaro hapo kwa nyuma kwenye kile kichochoro kile, nimekutana na mdada mmoja hivi anaitwa nani, mweusi mweusi hivi afu ana nyashi kubwa. Vio.
Oh, Vio.
Huyo huyo ndugu yangu. Jana nimemkuta yupo na msichana mwenzie. Yaani sio wamekaa, walikuwa wanasagana. Yaani wanafanya vitu ambavyo hata Mwenyezi Mungu hajavihalalisha.
Dachi, wewe mtu wapi rafiki yangu wewe? Eh? Mbona kawaida sana? Acha utoto bwana.
Kwa hiyo softi, hivyo vitu kwako ni vya kawaida.
Yaani umesikia? Mwanamke na mwanamke kusagana, yaani kwa sasa hivi dunia sasa hivi kawaida sana, yani vipo, yani vimeenea hapa duniani. Sasa nakushangaa wewe mtu wapi rafiki yangu, nashangaa vitu kama hivyo.
Yaani issue sio kushangaa. Unakaa unajiuliza, hivi amekosa wanaume? Yaani wanaume wameisha mpaka anafikia hatua ya kumchukua msichana mwenzie. Yaani unakutana ndugu yangu wewe naye unaonekana una support michezo nyingi.
Ah, we sihusiki. Tuheshimiane. Wewe mwanangu, lakini mimi sihusiki.
Sawa, lakini issue unajua wewe ndugu yangu.
Najua mimi. Wewe umeona?
Yaani sio najua mimi kwa sababu ndo nimeona, nimekwambia wewe. Sasa nitoke hapa nizisikie sehemu zingine mitaani, shetu tutagombana.
Ah, mzee mimi ninakaba. Sijali.
Baridi. Naona unaendelea kula bata huko na deni langu. Umeamua kutoka nje ya makubaliano, si ndio?
Amna bwana. Unajua kwenye hizi siku nilikuwa bize bize sana ndio maana sikutokea.
Ila naomba unisamehe.
Wewe kama utakuwa bize na mambo yako, na mimi nitakuwa bize kusambaza ujinga wako na uchafu wako.
Amna bwana, naomba tu uondoke, afu mimi leo jioni nitakuja kwako.
Na iwe hivyo, kwa sababu sitatumia muda wangu tena kuja hapa nyumbani kwako au kukufuata sehemu yoyote uliyokuwepo. Yaani namaanisha hii itakuwa ya mwisho. Ukikiuka tena makubaliano, nitafanya kile tulichokubaliana.
Usijali kuhusu hilo, lazima leo nitokee.
Lisemwalo lipo, na kama alipo basi lipo njiani linakuja. Nasisitiza, sitakuja kuliongelea tena hili. Uwe na wakati mwema.
Bosi, kiukweli ile kazi ni ngumu sana. Mimi siwezi. Kama kuna uwezekano, tafadhali nakuomba nibadilishie kazi.
Sitaki kusikia neno unashindwa. Umekula kiapo kwa ajili ya taifa, umekula kiapo kwa ajili ya kulipambania taifa. Sasa unaponiambia unashindwa, unanichanganya. Lenei, wewe ni mkubwa kwenye haya majukumu. Walikuwa wafanyakazi wengi pale ofisini, lakini mpaka umepewa wewe, ujue kuna namna. Sasa utakii kuomba kazi ili iwe kazi, inabidi iwe ngumu.
Kiukweli bosi, hii kazi ina changamoto sana. Inafikia kipindi najiona kabisa naanza kupoteza utu wangu, thamani yangu inashuka.
Tunapambana kwa ajili ya familia zetu. Tumekula kiapo kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kulinda, kwa ajili ya kusimamia sheria. Sasa sitaki kusikia neno nashindwa kuanzia sasa.
Sawa bosi.